Nauliza kwa niaba
Piga kura nyinyi msichanganye upiga kura ule wa vitambulisho na huu.
ndio tuelimishe.
Uchaguzi mkuu tunafanyaga uandikishwaji ule wa kupewa kadi.
Kisa chana uchaguzi mkuu hii tunaandika sasa hivi ni nini?
Si ndio maana tofautisha, si ndio maana tofautisha. Sasa hivi hii tunaenda kufanya confirmation ya kila mtu kutoka kwenye kata yake kwamba mimi ni mkazi wa fulani na uchaguzi, si unanielewa kwamba kwenye kufanya uchaguzi pale kila mtu atakuwa anaenda kufanya uchaguzi kwenye eneo lake.
Naelewa.
Kwa hiyo lazima uthibitishwe na mtaa. Kwa hiyo ndio unaenda kujiandikisha pale kwenye kuweka kumbukumbu zako za kwamba mimi ni mkazi wa Goba fulani. Sawa. Majina baadaye yatabandikwa na uthibitisho, yani tuliojiandikisha majina yetu yatabandikwa, sawa? Kwamba sisi ndio tutakaoenda kupiga kura. Kura za serikali za mtaa lazima upige kwenye mtaa. Si umeelewa?
Ukijiandikisha saizi na mwakani unajiandikisha tena.
Mwakani ni tofauti na hii. Hii hapa hatupewi kitambulisho chochote. Hii ni ya mkazi. Ndio maana hata mawakala hawa wana nafasi baadaye majina yatakapokuja watakuwa wanafanyaje? Wanahakiki kwamba ehe, huyu ni mtafu, huyu kweli kisa huyu ni Exaudi kweli wa mtaa wetu. Ndio maana ni serikali ya mtaa, ndio uchaguzi wa serikali za mtaa. Kwa hiyo ukienda pale unaandikishwa, aha, wewe ni mtaa huu, taarifa zako.
Sawa, shakuelewa. Shakuelewa. Hapa nimemfikiria tu Mtanzania mwenye mambo mengi kichwani, unamandikisha mara mbili.
Mwambie.
Nikamfikiria nikaona jamani, kwani tusingempa kitambulisho cha kunyoosha mpaka mwakani yani?
Jamani, hili zoezi la sasa hivi
Huyu yuko sahihi. Exaudi yuko sahihi. Lakini sasa Exaudi unajua kwa nini hayupo sahihi katika
kwamba sasa hivi hii zoezi ni gumu.
Exaudi yuko sahihi kwa 80%, alafu kwa sio gumu
Wewe unataka kulipa neno gumu, sisema gumu. Mimi nimesema tu kwa nini tusingepata ka utaratibu ka kuandika mara moja unapiga mpaka mwakani uchaguzi.
kuwe na system Ni kwa sababu
Unakuwa wewe ni mdau wa uchaguzi mazima yani, hauandiki pengine.
unajua ni kwa sababu Exaudi leo si
Sijui labda hoja ni hoja yako.
Mimi na ndugu kama wawili ambao nimwambia jana, jamani kaandikisha, anasema usumbufu tu leo tena
unaishi leo si
Hawa watu ukiwaambia uchaguzi mkuu pia watakwambia usumbufu.
mwakani tena. Yaani nikaona kama wana nani, ndio maana nimeileta kama
Kwa sababu yani nawaza kwa mtu ambaye anaona usumbufu huu wa serikali za mtaa, mchakato wa kujiandikisha uchaguzi serikali za mtaa ni mrahisi mara 10
Unajua Exaudi
najua.
kuliko utakavyoenda kujiandikisha mwaka 2000. Japokuwa na wenyewe sio mgumu, lakini muda kule tunaikaga mpaka alama za vidole sijui nini mpaka kitambulisho kiprintiwe na hivi. Huku unahakiki tu mimi ni Kisa, natokea mtaa fulani, unaandikishwa pale jina lako, una basi baadaye jina lako unaenda mna hakiki tu kwamba mimi jina langu ndio huyu hapa, safi, natokea mtaa fulani. Basi.
Yani Exaudi kinachotokea ni kwamba unaweza ukaa sasa hivi unaendelea na ujenzi wako Temeke. Wewe labda unaishi Madale. Sasa by time uandikishaji unafika uko Temeke.
Kama mimi mpaka saa hizi sijaandikisha kwa sababu sijatulia sehemu wiki.
Hata kama kumbukumbu zenu ziko vizuri, kama kumbukumbu zenu ziko vizuri.
Unaona, unajua kwa nini sijaandikisha?
Sorry.
Sijatulia sehemu wiki.
Ndio maana niwaambie sasa, kama kumbukumbu zenu ziko vizuri, kama kumbukumbu zenu ziko vizuri, hata kwenye kura za uchaguzi mkuu huwa tunaenda kupiga kura sehemu tuliojiandikisha tu.
Kwa hiyo sijui niandike nakolala, nakoishi, na kufanya kazi na najua.
Kwa hiyo in case kama ulijiandikisha Mwenge, kama utakuwa umeenda Mbeya au wapi, maana yake unakuwa
Ndio maana ilizuka hoja kwa hilo ya kwamba katika ngazi ya urais basi watu wote waruhusiwe kupiga kura popote walipo.
Popote.
Labda katika ngazi ya ubunge
Ni maoni tu tunatoa ni maoni kama yale ambayo niliyafikiria tena juzi. Kuna mtu alinitumia video moja hivi. Sitaki kusema ni wapi sababu ile ni kampeni yao, lakini wanajaribu kuleta kitu kinaitwa jamii namba. Sasa nikawa naitofautisha. Wanasema hii ndio itakufanya upate huduma zote, kila huduma ukienda unaonyesha namba yako. Yaani si tayari tuna hii tena ya kitambulisho cha NIDA tena huko. Kwa hiyo ni hizo anajaribu kueleza kwamba turahisishe vitu vikae kwenye sehemu moja hivi. Leo ni mchakato mmoja. Kwa mfano ungesema jamani, ukijiandikisha saizi unapata kitambulisho hapo hapo cha kunyoosha mpaka 2025 uchaguzi. Kwa kwamba ingefanya watu waone kumbe ni very simple issue.
si sasa na wafanyabiashara wanavyolalamika kwamba ukitozwa kodi hapa imeshaisha.
Kumbe ni very simple issue. Ni maoni, lakini kwa sababu tupo kwenye zoezi watu wakajiandikisha. Mimi mwenyewe naenda rais leo nitaenda au kesho. Kabla tarehe 20 haijafika nitajiandikisha. Nilikuwa sipo kwa sijatulia, ndio maana nimesema sijakaa sehemu moja wiki, kwa sijui niandike wapi yani nitakapopigia kura. Sasa hivi nishapajua.
Alikuwa hujajua unakaaga wapi.
Sasa hivi nishapajua napokaa.
Nimechoka mimi. Kwa hiyo hujajua unapokaa. Hiki ndio kizazi tulicho nacho. Ehe. Basi bwana, kwa uchaguzi mkuu, uchaguzi wa serikali za mitaa huu mkuu umefikaje? Unatarajia kufanyika mwezi Novemba tarehe 27.
27.
Mambo yako hivyo, watu wanajiandikisha.
Zoezi tarehe 20 ndio linaisha la kujiandikisha.
Kwa sisi tunaojiandikisha mapema.
Ukiniambia tutoa maoni, nitakwambia waongeze siku 10.
Sasa nini tena?
Ukiniambia tu toa maoni.
Sasa ratiba ishaisha, imeshajaa.
Ukiniambia tu toa maoni. Yaani ukiniambia tu toa maoni.
Kwa sababu tarehe huwezi kusema watu waendelee kujiandikisha kwenye daftari la mkazi ile. Sawa.
Lengo la kujiandikisha ni watu wengi waandike au lengo ni utaratibu upite.
Sasa ndio maana nakwambia kwa utaratibu watu waje.
Lengo ni watu.
Wewe unataka iongeze siku 10. Ratiba inaonyesha tarehe 1 hadi tarehe 7 wagombea watakuwa wanachukua na kurejesha fomu. Kwa hiyo wengine wanachukua, wengine wanajiandikisha.
Inawezekana?
Vitu vinaenda serikali ya mtaa.
Haiwezekani.
Inawezekana kwa sababu wagombea si wachache.
Sasa
Haiwezekani.
Wagombea wachache kwenye mtaa sasa wanaochukua fomu wakizidi wengi sijui 5 sijui 7. Hivi moja shilingi ngapi?
Kisa lengo ni watu wengi wapige kura.
Hivi jamani.
kwamba tarehe 11 mpaka tarehe 20 hapatoshi
Hivi mnajua
kwenye mtaa wako. Zoezi ambalo halichukui zaidi ya dakika 5.
ni dakika moja tu.
Haitumii sio zaidi ya dakika 5 haumalizi. Basi unaona mwisho rais amejiandikisha kafika huyo kaondoka.
Ila mimi nawaambia ukweli. Hivi mnajua jamani, mimi nataka nikachukue fomu.
Hivi hakuna uwezekano wa wao kupita majumbani
Sasa
Wanaopita majumbani ni wanachama.
mawakala
kama sensa. Hodi jamani, kuna wapiga kura humu.
wanaokuhamasisha sasa.
Haya, waandike majina hapo.
Sasa hapo sasa kama hapa sasa hivi kuna malalamiko ya mamluki. Sasa huko nyumbani sasa nimepita ule mtaa nimekuta watu 13.
Exaud anataka ile force iliyotumika kwenye sensa.
Yaani nachotaka mimi kisa ni kutafuta namba ziwe kubwa ya watu wasio wavivu
Sasa watu
Kama sensa
Yani ndio maana jana nilisema hapa kwamba ningetamani pia nione kuna hizi siku ngapi ambazo zimetengwa hizi, itengwe moja ambayo ni mapumziko.
ona Caesar.
Yaani jamani, leo ni kampeni, kujiandikisha tu, hakuna kazi.
kujiandikisha.
Kama ilivyo hakuna kazi siku ya kura.
Jana mbona hakukuwa na kazi? Mlienda?
Jana Jumapili, jana Jumatatu.
Jana ilikuwa Nyerere Day. Watu hawajaenda makazini.
Sasa ilikuwa kwenye redio, si tunataka itengwe kwamba kampeni leo ni kampeni maalum ya uchaguzi ya kujiandikisha.
Mlienda? Visingizio. Visingizio, tunatafuta sababu tu.
Ni maoni tu kwamba ili kuamsha zile kwamba jamani, kumbe leo imewekwa mapumziko ili tukajiandikishe.
Ndio maoni yako lakini. Natafuta sababu.
Ila jamani mmesikia?
Tutaingia siku. Tutaingia siku maalum ndio hiyo iweje Mtei?
Mbona kuna siku ya uchaguzi maalum kabisa ambapo kazi hamna.
Ya
Uchaguzi, kazi hamna.
uchaguzi ambapo wote tutakutana ni siku hii.
Moja.
Lakini hii ni tarehe 11 mpaka tarehe 20.
Asa kisa kushamwambia mtu apumzike sikukuu
Mtaani kwako.
Ambazo zote
anapumzika. Ila ukamwambia apumzike ili ukajiandikisha, anaenda kujiandikisha.
ni maoni tu. Yaani jaribu kutafuta njia watu wengi wajiandikishe.
Ila mimi kwangu naona tu mtu anakuwa watu wamehamasishwa, watu wameujua umuhimu, mtu tu anakuwa ameamua kwamba mimi nimepuuza. Na wako watu wanaamua tu kupuuza kwamba anaona hii sio haki yangu. Unakutana nao, unazungumza nao, unaona mtu haelewi kwamba yeye pia ni haki yake, haelewi kwamba kwa kufanya, yani kwa kujiandikisha utampa nafasi yeye ya kumchagua mwenyekiti. Kama hampendi akamchagua mwingine, kama anampenda akaendelea kumweka pale alipo.
Ila mimi na mpango wa kuchukua fomu ya kugombea wenyekiti wa serikali ya mtaa.
That's good.
Kuna vyama nimefanya navyo mazungumzo, tumefikia pazuri tu.
Kwa Mtei ajiandikishe na ushare
Kwa hiyo nataka nani.
Taenda kujiandikisha.
picha kwenye mitandao yako ya kijamii.
Hiyo sasa hiyo ni nani? Ni mimi sasa nikiamua kufanya hivyo.
Uwezi ukaenda bila kushare.
Siniagizi. Yaani
Nataka kujithibitishia kwamba utaenda kwa sababu wewe ni kioo.
mimi nitajiandikisha, nitapiga kura. Mimi siwezi kuacha kupiga kura za siku moja.
Utapiga bila au unaweza ukapiga hata bila kujiandikisha.
Nitajiandikisha nipige kura.
Mtei.
Nitajiandikisha.
Sina imani wewe sana.
Nitajiandikisha.
Haya, Mtei ameahidi hapo atashiriki na yeye kwenye kujiandikisha.
Nitajiandikisha.
Haya mambo ndio yako hivyo, sisi tunaondoka.
Unaruhusiwa kujiandikisha sehemu nyingine tofauti na unapoishi.
Sasa hiyo ni serikali ya mtaa wako, mtaa wako. Sasa ndio maana tunaambiwa daftari la makazi, makazi napoishi. Napo
Pale kwetu pale wapi unaandikisha wale pale.
hujapaona. Sawa, utasikia mapumziko hata hujajua.
Taenda kutafuta leo.
Uzuri unasema ukweli pole pole, yani ni swala la muda.
Naenda kutafuta. Hiyo mapumziko nilikuwepo maana ningepatafuta sasa leo sipo kazini napatafuta leo.
Unapatafutaje Exaud? Pajui serikali ya mtaa.
Hapa natoa mawazo ambayo sio yangu, ya watu huko yani.
Nakupa taarifa nje. No, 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 no.
Najua kuna watu wanawaza kama mimi.
Haya ni yako, haya ni yako. Haya leo ni yako. Nimegundua una tabia ya kusingizia sana watu kwenye mambo ya kitaifa. Haya. Tunashukuru. Nimeona pia Ngenga, mbali ya hizi, nimeona pia ilikuwepo story ya Dodoma jana. Ilikuwepo story ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, walitoa madai ya kuwepo kwa mamluki walioandikishwa. Wakasema mbainisha watu kama 10 hivi.
Yeah, taja 10 pale.
Lakini baadaye msimamizi akatolea ufafanuzi swala hilo.
Akaeleza kwamba bado sana kuanza kutoa malalamiko kama haya. Yaani yeye mwenyewe pia akashangaa kwamba mwenye mamlaka ya kuzungumza kuhusu hiyo bado hajazungumza.
Ambaye ni TAMISEMI.
Yeye ndo msimamizi, kwa hiyo yeye ndo atasema majina tumeyabandika. Na alitoa ufafanuzi mzuri kabisa kwenye hii TV saa 1. Anaitwa Daktari Frederick Sagamiko, yeye ni msimamizi wa uchaguzi Dodoma. Ehe, akatoa Na malalamiko yalitolewa Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Ambako ndio malalamiko yalitolewa huko.